Hapo umeshawahi kupata matatizo labda kwenye uongozi wa kusema hii kitu umetangaza kishabiki, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya clips na kuiga ukitangaza, afu watu wana imagine kama ndo wewe unafanya vile ukiwa kwenye van unatangaza kwamba mood ya Mpenja inakuwa namna hii inapotangaza. Hujawahi kupata comment kwa bosi zako kusema no, hii sio sawa, unatangaza unashabikia au vipi?
Kuna watu walisema tunaandika barua tunapeleka Azam sitangaze mechi zetu. Walikuwa wamekerwa kwa sababu wamefungwa. Nakumbuka ilikuwa mechi ya Prisons na Yanga Sokoine. Prisons Yanga walifungwa goli 2-0, na ilikuwa mechi ambayo wanavuliwa ubingwa rasmi, yani walivyofungwa, nafikiri ilikuwa goli la Salum Bosco, goli zuri sana, alipiga tani ndani ya box akapiga mashine moja. Nikatangaza kwa hisia sana kwa sababu ilikuwa goli la viwango vibaya mno. Prisons akamtandika Yanga 2. Sasa wakati huo natoka Mbeya, nilikuwa na game Singida ya Singida na Simba, afu nilikuwa na game Morogoro ya Mtibwa na Yanga. Tena Yanga akafungwa goli 1-0. Sasa nilikutana na wazee fulani pale Jamhuri wamechukia sana, akaambia wewe mtangazaji una ushabiki, hatukupendi na tutaandika barua kwenda Azam, tutakutangaza mechi zetu. Na mwingine akanitumia message ndefu sana, waraka mrefu, akasema sijawahi kuona mtangazaji wa ovyo kama wewe, ni mnazi umepindukia, yani wewe jamaa bure kabisa, kwanza nasikia hujasoma, kanjanja, yani unajua maneno ya kashfa. Nilikaza moyo, unajua, kwa sababu nilijua yupo kwenye mood gani. Watu wanapenda timu zao brother, yani usilete masiala, ni hisia za Simba na Yanga, watu wa mpira wanalia, watu wanazimia, unajua. Kwa hiyo ukimuongezea maumivu ya maneno yale hayakeri, lakini yanamuumiza kwa sababu timu yake anajisikia vibaya. Kwa hiyo kuna muda ilikuwa ni purukushani, unapita mara akamwambia mtangazaji yule mbavu, unaweza ukakunjwa mtu kabisa amechukia, lakini ilikuwa ni nyakati ambazo unachukulia sasa hii mbaya sana, na balance vipi? Ngoja siku moja nikipata bahati mechi yao nitawafurahisha pengine, na kweli wanashinda. Unatia maneno ya kina Makambovic, akina Ibra Kadabra, akina Ibrahim Ajibu, unatia maneno. Kwa mfano nakumbuka wakati huo msimu kao umeisha, tunaanza msimu tu, Yanga ndo wanaanza mechi ya kwanza. Nakumbuka kwa Mtibwa, no, ilikuwa ni Yanga na Mtibwa uwanja wa Taifa. Ya kwanza kabisa afunga Makambo, anafunga Kelvin Yondan kwa mkwaju wa penalty. Sasa ndo siku nimemwita Makambovic, habari imekwisha, watu wakabadilika, wakasahau yale ya Mbeya. Makambovic katembea, wakafurahi. Ikaja mechi nyingine, walicheza mechi nyingi Taifa, ikaenda mpaka mechi ya mwisho kabla sijasimama, linafungwa goli acrobatic kina Ibrahimu Ajibu. Ndio ile goli nikasema Ulaya ndani ya Dar es Salaam, bonge la goli kafunga, kasema yanafungwa Santiago Bernabeu, labda Emirates, Allianz Arena, lakini hii ni Dar es Salaam. Sasa Yanga mashabiki wao wakasahau yote yale ya nyuma, wakawa wanasemaje? Wanasema huyu ndo mtangazaji wa sawasawa. Yaani wamefurahi vile kwa maana ya kwamba hawakumbuki tena yale yaliyotokea nyuma. Lakini upande wa pili ni balaa shehe. Ukiangalia comments kwenye mtandao huko wa ana kwa ana, wewe ni Yanga sana, umezidi mno, yani wewe jamaa bure kabisa. Wakati huo kumbuke huku Meddie Kagere nimempa jina MK14, unakumbuka eh? Mimi ndo nimempa jina mimi MK14, Hassan Dilunga HD, jina nimempa mimi, na wakati huo Kagere ndo alikuwa anafunga sana. Kwa ukisikia MK14 Simba wanachukua ile, mpaka leo anaitwa hivyo na wanamuita hivyo. Wewe bwana Yanga hao sasa. Wewe bwana wewe umezidi. MK14 ndo nini? Mapenzi tu wewe, hamna lolote. Wamesahau Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Hamna nakumbuka tena. Kwa sababu wamekerwa Simba imeshinda, yani hawapendi Simba ishinde. But ikitokea mechi ya Yanga the same, unapiga huku Simba wanakerwa, unageuza upande huu anakerwa, kwa hiyo anakwenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni changamoto ya kawaida kwa mtangazaji na hata wachambuzi. Kuna muda ukicomment vibaya kuhusu Yanga wanaambia wewe Simba tu wewe. Hawasemi wewe Mbao. Sasa Yanga anacheza na Mbao, Mbao anamfunga Yanga, au sio? Wewe unasherehesha magoli ya Mbao kwa staili ile ile ambayo Yanga akifunga unafanya. Wa Yanga hasemi wewe shabiki wa Mbao, yeye mpinzani wake Simba. We Simba ndio maana umefurahi tumefungwa sisi.
Lakini mechi ile sio ya Simba ile. Kwa nini aseme wewe mbao? Kwa ni tamaduni za mashabiki wa Tanzania. Kwa hiyo kuna muda unapata changamoto, lakini nashukuru siku zimesogea sana na wengi wanajaribu kuelewa kwamba ndivyo ulivyo, wanafurahi, wanaokerwa wanakerwa, kwa sababu zikawafurahisha wote, maisha yanaendelea.
Mpenja, umekuwa ukitangaza game kwa kutumia misemo ambayo ina trend na pia umekuwa ukianzisha baadhi ya maneno ambayo yanakuwa yana trend. Yaani unaanzisha maneno yako yanaingia mtaani yana trend, au unachukua yale trend mtaani unayatumia kwenye hii style. Inakuwaje? Unaandika sehemu, unapanga leo nitazungumza nini, au inakuwaje?
Kuandika sio ngumu kwa sababu unaweza ukaandika baadhi ya vitu kwamba ikitokea incidents, tukio la aina fulani nitasema hivi. Sasa fikiri umeandika leo akifunga fulani nitasema hivi, afu hajafunga unafanyaje? Umeona? Na wakati mwingine kutangaza mpira ni hisia. Mimi napenda sana football na passion ya mpira ni maisha nayoyapenda. Kwa hiyo napata hisia. Nyakati za uwanjani zina kudrive useme kitu. Mimi naishi kwenye jamii hii, miseme na trend kwenye jamii, mitandao ya kijamii, vyombo vya habari, na mimi naona. Kwa hiyo leo hii kila mtu anasema engineer soma ngapi huko, mzee Gray Mwana yule mkuu wa mkoa wa Tabora. Kila ukipita kila mara ngapi huko, watu wanasema mtaani. Sasa unafikiria hivi hiki kitu watu wanakipenda, watu wanapenda kufurahi. Unajua maisha yenyewe yamekuwa magumu, kwa hiyo furaha watu wanaitafuta. Linafungwa goli, unaweza ukaingiza tu utani wa hivyo, sio serious by the way, ni maisha tu ya kawaida. Likafungwa goli ukaambia ngapi huko. Sasa nani anacheza nani? Kwa mfano Yanga anacheza na Ruvu Shooting. Nakumbuka goli la Feitoto na Faisal Salum. Wakati linafungwa goli ilikuwa ni mechi ngumu, sikutegemea kama Faisal atafunga. Wakati natangaza moment ya kwanza, Makwaya anaucheza ule mpira, unakutana na volley, ilikuwa ni volley. Volley ni mpira ule wa juu ambao hujatua chini, akapiga ikajaa akajaza ndani. Kwa hiyo Faisal Salum, nikawa kama nimeduaa, najaribu kufikiria huyu jamaa kafungaje? Nikashangaa tu ha ha ha, sijajua imekuwaje, nikajikuta ha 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 e e e e e i i i i i o o o o u u. Sasa hiyo ni a e i o, but ni vihisishi kwa Kiswahili, yani kama nasema ebo, au mtakaambia la haula, au mtakaambia ewa au wow. Ni kitu ambacho ni kihisishi tu, mtu umejisikia kwa sababu umepata hisia fulani. Sasa baada ya hapo nikauliza ngapi huko, nikauliza tena ngapi huko, afu nikajijibu mwenyewe nikaambia 2-1 mheshimiwa. Baadaye nikaambia angalia engineer soma hiyo, angalia some Masau Bwire ataleta kizaazaa. Sasa hizi Masau Bwire ni nani? Wakati nasema hivyo kuna wataalamu wapiga picha. Wakati ule kuna rafiki yangu anaitwa Faraji Ngaroka, anakaa kwenye wale waliofika uwanja wa Taifa, anakaa kamera kubwa ile orbital ile kubwa, akageukia jukwaani akamuona Masau huyu hapa ameshika hivi. Ikaja picha, kana ikaja picha, mimi nikachanganya akili haraka, Masau huyu hapa. Kwa Masau nikamweka kwenye level ya uinjinia. Masau ngapi hapo? Angalia sija kasoma Masau, maana yake 2-1 anaweza kasema, akageuza akajipa matokeo yeye. But haikuwa jambo serious, ni utani tu ambao ndio unao trend kwenye jamii, watu wanafurahi kwenye mitandao, unaingiza hivyo, watu wakisikiliza, umewazaje hivi? But ni mambo haya haya tu ambayo yapo kwenye jamii, unayaweka, watu wanafurahi, siku zinaenda, watu wanaburudika, wale wanaokunywa wanakunywa, watu wanafurahi, akikaa nasikiliza anasema, huyu jamaa kafikiriaje? Kwa hiyo mimi mara nyingi siandiki na nakuwa naendeshwa sana na kile ninachokiona kwa wakati huo. Kwa haraka haraka unaweza kukutana na, kwa mfano Ulaya ndani ya Dar es Salaam nimefungwa goli, wewe unajua kama litafungwa goli zuri la namna hiyo, but pale pale nimekuja nafikiri magoli kama anayaona. Mimi naangalia England, EPL, La Liga, Serie A, naangalia Liga ya Ufaransa, naangalia ligi zote. Kwa hiyo naona magoli mazuri kama yale likifungwa, yani limefungwa kama la Ulaya hivi. Sasa ningesema Ulaya ndani ya Dar es Salaam mwingine yuko serious, lakini mimi nachukulia ni jokes za kimpira ambazo mtu atafurahi. Kwa hiyo maneno yale mara nyingi nafikiria watu wanafikiria nini, watu wanataka nini, lakini kuandika ni vitu vichache unaweza kaandika, lakini vingi vinakuja tu Automatic, kwa sababu ni mambo ambayo yanakuwa yanaendelea na mimi naenda humo humo, maisha yanaendelea.
Tunajua Mpenja umesema sio shabiki wa timu zilizopo ligi kuu, lakini kwa kawaida kama binadamu, kama mshabiki wa mpira, lazima kutakuwa kuna mchezaji ambaye anakuvutia uchezaji wake. Kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye anakuvutia?
Wachezaji wanaonivutia ni wengi kweli kweli.
Naomba nitajie wawili.
Wawili, mimi navutiwa sana kwa sasa hivi Clatous Chota Chama, mimi namuita Triple C, mwamba wa Lusaka. Ananivutia kwa sababu ana skills za mpira, ni fundi, ni mtu anayejua kujua mashabiki wanataka nini, na hata mimi nayetangaza nafurahi kwa sababu kuna vitu vinapigwa ni adimu brother. Yaani kuna vitu anafanya we mwenyewe ukiona hivyo unaona da, mambo ni mazuri sana. Kwa mfano angalia mechi ya Simba na Nkana, katika mazingira ya dakika zile goli alilofunga mchezaji mwingine hawezi kufikiria vile. Kwanza anaanzaje kufikiria vile? Goli muhimu anafunga kwa mtindo ule, ni utashi wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi ananivutia, lakini pia anavutiwa sana na Ibrahimu Ajibu, Ibra Kadabra, mimi namuitaga mzee wa makorokoro. Ni mtu ambaye mguu wake wa kulia mimi niliwahi kuuita ni mguu wa dhahabu, kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, na sasa hivi ukiangalia ana assist nyingi nafikiri kuliko mchezaji yeyote ligi kuu, na amekuwa akifanya vitu vikubwa na nina historia naye kwa sababu magoli mazuri mengi aliyofunga Ajibu, mimi nimekuwa nikiwa mtangazaji. Kwa hiyo amenifanya niipende zaidi kazi yangu na mpira. Kwa hiyo ni wachezaji wawili, umesema wawili, lakini umesema wangapi? Wawili. Wako wengi sana wanaonivutia, wengi mno. Umeona, ni wengi sana ambao siwezi kumaliza. Na sio Wayanga, nimetaja wawili, wengine wasema mbona Wayanga na Simba tumewataja. Wapo wachezaji wazuri Azam kwa mfano wakati ule Shabani Idi Chilunda kwa mchezaji na mzimia sana kiukweli, lakini sasa hivi yupo bwana mdogo Yahya Zaid, ni ana skills, ana umri mdogo, kwa hiyo huenda anaweza kafika mbali. Yupo Eliud Ambokile striker. Mimi ukiniambia yule jamaa ni striker, yes, nitakwambia ni striker, yuko vizuri sana na ananivutia sana anavyofanya kazi yake. Yupo Chazi Lamfia, sijui kama watu wengi wanamfuatilia sana, alikuwa Mwadui, sasa hivi yuko KMC, nafikiri hajaanza kucheza tu, lakini bonge la striker. Habibu Kiombo mwanangu, umeona mzee wa Happy New Year. Ni mchezaji ambao achana na kazi yake, ni mdogo wangu, yani aliwahi kufunga magoli mawili Kirumba pale, ambao nikienda Mwanza kila siku Wasukuma wataambia waweja Kulumba, wanakumbuka wakati huo ilikuwa ni goli nafikiri ya kufungia mwaka, anacheza na Yanga, Yanga anakufa 2-0 Mwanza pale. Happy New Year, Happy New Year. Ni Habibu Haji Kiombo anatuma salamu za mwaka, na kwa sababu Mwanza ni ngome ya Wasukuma, basi watakuwa wanasema waweja Kulumba. Asante sana Habibu Haji Kiombo. Baba, maisha ya mpira wewe yasikie tu, ni burudani sana.
Kuna mechi nyingi umetangaza ambazo umefanya vizuri, hongera kwanza kwa hilo, lakini pia kuna magoli mengi ambayo umetangaza yametrend, lakini naomba nitajie goli lako moja ambao unahisi ile nilitendea haki na limetrend sana.
Goli ambalo sitalisahau katika maisha yangu ilikuwa ni goli la Chirwa. Goli la Chirwa, na alifunga dhidi ya Kagera Sugar uwanja wa Kaitaba. Ilikuwa mwaka 2017, mwaka jana ndio, ilikuwa tarehe 10 na ngapi? Tarehe 14 mwezi wa 10, si ndo siku ya Nyerere Day, sio? Nyerere Day ndio. Wakati nafungwa goli lile nilisema maneno mengi sana, nikawa nasema nakumbuka ilikuwa ni issue ya Nyerere, na nikawa nasema natuma salamu kwa baba wa taifa kwenye siku ya maadhimisho ya miaka 18 wakati huo ilikuwa, na ni mtoto wa Kenneth Kaunda kutoka Zambia, ni rafiki, alikuwa rafiki yako sana Mwalimu Nyerere. Ilikuwa ni issue ya kisiasa ya huzuni kumbuka kifo cha Mwalimu Nyerere, lakini kuhusianisha tukio lile na lile goli, ndipo watu wengi walishtuka na walifurahi sana.
Pumzika kwa amani, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hizi ni salamu kutoka kwa Obrey Chirwa, ni mtoto wa rafiki yako mkubwa Kenneth Kaunda, rais wa zamani wa Zambia.
Kwa hiyo ni goli la historia kwangu kubwa sana ambalo mimi naliweka kwenye heshima kubwa kwenye karia yangu, siwezi kulisahau.
Mlikuwa marafiki sana Mwalimu Nyerere.
Lakini nimetaja moja, nitaongeza la pili, ni la juzi juzi tu ambalo Clatous Chota Chama imefunga dhidi ya Nkana FC ya Zambia, la mwisho ambalo limewapeleka Simba hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sababu mbili muhimu.
Kwenye goli hili moja, wakati Simba anafanya hivyo kwa maana ya kucheza hatua ya makundi, ilikuwa mwaka 2003, mimi nilikuwa darasa la 6, ndio nafuatilia nasikiliza watu wanabeba matawi, wanafurahia wale mashabiki wa Simba, Simba amekwenda hatua ya makundi, anafunga goli la mkwaju wa penati ya mwisho Christopher Alex Masawe marehemu, na ilikuwa ni mjini Cairo dhidi ya Zamalek, na anavuliwa ubingwa. Sisi tunaona maisha yanaenda. Miaka 15 baadaye, wakati huo nilikuwa mimi napenda kuwa mtangazaji shekhe. Miaka 15 baadaye mimi mtangazaji wa Azam TV, Chama anafunga goli dakika za mwisho, Simba ana qualify group stage ya CAF Champions League, afu kwa goli la kimaajabu. Ndio nikasema macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi. Manake nini? Yeye Chama anaona kama ninavyoona wewe au kama ninavyoona mimi, au ana macho ya ziada? Maana unafungaje goli hujatazama katika mazingira haya? Maana ameupiga mpira ule ameuslash namna hii, afa akachungulia jicho kwa mbali, akawa anakimbia kwenda kushangilia kwamba yuko na 100% ni goli, na mpira umepita Alan Chibo, yule golikipa wa Nkana, akiwa maeneo ya karibu tu. So ni goli zuri ambalo limetrend sana, nafikiri vijana wengi wameliigiza lile goli kama ni mimi, kwamba ndio ninavyokuwa.
Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi.
Limekuwa na athari chanya, ni la maana ambalo sitalisahau katika maisha yangu, na siku nikistaafu nitakumbuka miaka 2018 mwishoni, wanangu, wajukuu zangu, pengine Mungu akinipa umri mrefu, miaka ilikuwa hivi katika career yangu. Kwa hiyo ni magoli mawili makubwa ambayo mimi nitabaki kuyakumbuka katika maisha yangu.
Sasa hivi umekuwa ukiigwa sana mtandaoni. Unasema kuna challenge fulani ambayo umeanzisha watu wanakuiga. Mwingine anatangaza goli kama ana imagine ndio Mpenja anatangaza goli anavua jezi kama ni kama wanashangilia. Uone upokeaje hii?
Ni kubwa kwangu mimi.
Inaingizwa ndani Kagera.
Kwanza ni heshima kwa mtu yoyote tu atafurahi, kwa sababu inaonesha watu wengi wanakubali kile unachokifanya. Watu wengi, nimesema watu wengi, manake sio wote. Kuna watu hawafurahi kama ambavyo mtu yoyote haungwi na watu wote 100%, lakini inakupa taswira kwamba kuna watu mtaani wanatamani kuwa kama wewe. Jukumu lako ni kuto kuwaangusha. Leo hii kama mimi natamani kuwa Chazi, kama Chazi Hilary pengine gwiji, siku Chazi Hilary akianguka kwenye kazi yake, mimi itaniumiza, itanivunja moyo. Lakini akiendelea kufanya vizuri, mimi nitajenga imani kwamba na mimi nataka kufika kama yeye. Kuna vijana ambao wanatamani kufikia hapa nilipo, na wengine naamini watavuka hapa nilipo, kwa sababu ndo kwanza mimi sina muda mrefu kwenye kazi, lakini kwa muda mfupi, kwa sababu mimi na miaka 3 natangaza mpira. Kwa hiyo katika miaka 3 kuna kundi kubwa la vijana wadogo wako vyuoni, wengine wako shuleni, shule kabisa za msingi, ni watoto wadogo, ukikutana nao atakwambia mzee wa yes, mzee wa nini hivyo. Na wengine kama vile wanaigiza clip, zipo nyingi mtandaoni, watu wanafanya hivyo. Juzi nimeona clip ya mwanamke anafanya hivyo, nashangaa mpaka mwanamke anajaribu kufanya vile unavyofanya wewe. Kwa hiyo kwangu ni jambo kubwa, naliheshimu na linanipa furaha. Nahisi watu wengi wanatamani wengine kuwa kama mimi. Naombea heri, Mwenyezi Mungu ajalie ndoto zao zifike, na inawezekana wakiwa na passion, wakiwa na utashi, wakiwa na uvumilivu wanaweza kufanya hivyo. Lakini mimi nawashukuru wote wanaosapoti na wasiosapoti, wananipa changamoto, inakuwa ni heshima kwangu, na nafikiri nitajitahidi kadri niwezavyo kufanya vitu vizuri. Itakapofika kwamba nimefika mwisho, siwezi tena, watakuja wengine watafanya vitu vikubwa, mimi nitawasupport na mimi nitakaa pembeni. Maisha ndio yako hivyo, huwezi kaa wewe milele.